If you shortcut the process, you short-circuit the product. I repeat again. If you shortcut the process, you short-circuit the product. Maybe electricians will understand better here. Wakati ambapo wewe unapochukua njia ya mkato na kukataa kupitia katika mchakato, matokeo ambayo yatakayotokea yataonekana ya kwamba yamepungua. For example, you will still be called a pastor, but a pastor who is short-circuited. And you will not be able to hide it because you are as a product of a short circuit somewhere. And the things that you do will show that there is a short circuit somewhere. Many are the times that we want to do shortcut in our lives. We don't want things to take long. Sometimes people want to marry very fast. Not because they are genuine, they want to marry very fast. But there are some things they are hiding. So hawataki process. Nasema ya kwamba hiyo process sijui tufanye hivi, tufanye hivi, hapana. Wacha tuoane, alafu baadaye mchungaji ajue. I know those kind of guys are here. Tell kwenda kwa pastor ni kazi ndefu. But I want to tell you, you are going to live with that product that is short-circuited for the rest of your life. Na kila wakati utakuwa unakumbuka hapa short. Ikitokea unajua hapa ndio sababu kuna short. Go through the process. Get to the blessing that God wants you to have in your life. Wakusikia atasikia. Kuna wale wanasema wacha pasia ongee. Nitaongea tu. Maana job yangu ni kuongea. Alafu baadaye tutapatana hapo mbele ma short circuit yakiwa yametokea. If you shortcut the process, you short circuit the product. David had to prepare. If he had never mastered the lyre, he never would have been chosen to play for Saul, and Saul wouldn't have been familiar with him. Lazima angejua kucheza kinubi. Ujue kwanza alikuwa anachezea, kabla ya uchezee kinubi mfalme, lazima uqualify kuchezea kondoo. Halo. Lazima ucheze kwako ukiwa hakuna mtu anasikiliza, ili uqualify kucheza mbele ya watu. Ukiwa unasikizwa na nobody, ukiimba peke yako, ni kuta peke yake zinakusikiza. If you cannot sing to the walls, you cannot sing before the multitude. Begin to preach alone in your house before you preach to people. But some people want to begin to preach on a Sunday service like this, live on camera. People don't want to see only how tall or short or brown or dark you are. People want to see, what are you saying? Is there any substance or there is no substance? Preach alone in the house. If possible, record yourself. Hapo ndipo utaelewa kama ile tunahubiri kweli huwa tunahubiri ama ni kitu gani. Ukijisikiza wewe mwenyewe ukiwa unajishangaa, Ni mimi huyu nilikuwa ninasema hivi. Before you criticize us, please record yourself at least twice. Before you criticize us. Go lock yourself in the house. Chapa sermon. Baadaye iweke, sikiliza. Usikie ni pointi ngapi zitakuwa pale ndani. Kama sio Bwana asifiwe peke yake. Na utakuwa na challenge kwa sababu kwako hakuna mtu unaambia Bwana asifiwe. Some of us cannot speak a sentence before saying Bwana asifiwe. Because it is part of the material of their sermon. Tukaenda, Bwana asifiwe. Gari katuacha, Bwana asifiwe. Na tulikuwa karibu kuanguka, Bwana asifiwe. We are not saying that we don't praise the Lord. But we know that we are praising him. You don't have to keep on repeating all the time. You cannot go to preach in a studio or in a television. Nobody wants you to say Bwana asifiwe there because the room is empty. Probably you only have the person who is operating the machines. So Bwana asifiwe will be for what? If David had not killed the lion and the bear, kama yeye hakuwa ameua simba na dubu, Sauli hangelikuwa amemruhusu ya kwamba aende apambane na Goliath. Na hata Waisraeli hawangemkubali ya kwamba awe mfalme. But when he's quoting, he's saying, when I was taking care of my father's sheep, I killed the lion and the bear. So this person was qualified to go and meet with Goliath because he has done. Killing a lion is not easy. So if a person has killed a lion, then definitely he has the confidence to go and face Goliath. It is important for you to ask yourself, before you want to go to very high things, what have you been able to do? Sio zile za kuongea. Unajua kuongea, ninajua tunajua kuongea. Kuna mtu anaweza kukuongelesha umuogope. And to me, I really don't care how much you talk to me. I will give you an ear. Sikio nitakupa. Wewe niambie story kutoka asubuhi mpaka jioni. But if I don't hear in your statement of what you have ever done or what you have been able to do, to me, whatever else you have spoken is useless. And that is why I don't believe in those people who come as angels and they tell you a lot of things. I will not fear you for that. Hata ukiniambia vile umeshawahi kufanya ikakua, ikakua, we will go to the bottom line. What lion have you been able to kill? What bear have you been able to kill? That is the bottom line. And when David is coming, he tells Saul, this is what I have done. I even don't believe, unajua kuna watu wako na maplan. Kuna mtu anaweza kukuchoresha vile hata mbinguni mtaenda na mrudi. Maana ni watu wamejaa maplan. Hata saa ingine unaweza kujifikiria hauna akili. Ukiongea na wao. Unaongea na mtu unasema kweli mimi akili sina. Maana jamaa michoro. Mtu anaweza tokea kuambie kwa kanisa kama hii tunaweza kufanya hii, tunaweza kufanya tu, tunaweza. Ndio. So wewe umefanya nini?
Ili tufike huko, wachana na huko mbali, hapa, ili hapa karibu tufike, umefanya nini? If David did not prepare, he would have squandered the opportunity. Angelikuwa amepoteza nafasi hii. But because he prepared, ikamfanya na kumwelekeza ya kwamba yeye awe mfalme. You may be in a season of waiting. You have been waiting for a long time. You are starting to wonder if God will ever bring about his promise. The fact is, you can still trust God's process. Bado unaweza kuamini mchakato wa Mungu. Hata kama kuna mambo ambayo yanaonekana kama yamechelewa. Usilazimishwe na mtu au mtu akupatie story ya shetani ya kwamba uchukue njia ya mkato. Trust the process of God. It is going to lead you to the promise that he has for your life. Let your faith be strengthened. Know that God is preparing you today for what he wants to do through you in the future. Mungu anakuandaa siku ya leo kwa ajili ya yale ambayo angependa kufanya na wewe siku za usoni. Lakini usipomruhusu ya kwamba akuandae, akutayarishe saa hii. Unajua kuna watu ambao hawangoji kuiva waondolewe jikoni. Wao ndio wanajitoa jikoni. The Greek people say wetengura. You cannot be the same sufuria boiling and then you remove yourself from the fire. Wait for the cook. He is the one who is going to decide kama wewe umeiva ama haujaiva. Na kuna mambo ingine inakaa kama mazingaombwe. Ukipata sufuria inajitoa jikoni, wewe hata hiyo chakula utakula namna gani? When God is preparing you, he is teaching you how to trust him, to be bold in your faith. He is growing your character. He is fine-tuning your gifts. Yes, you know how to play the lyre, but God needs to fine-tune your gift. He needs to fine-tune. Hizi gita zinatoa sauti nzuri sana, lakini hakuna kitu kibaya kama sauti inayotoka kwa hizi gitaa bila kuwekwa tune. You can imagine if God has not fine-tuned you, you will still produce some sound. Lakini sound mbaya sana. You must allow God to fine-tune your life. David allowed God to fine-tune his life. I repeat again, I know God has anointed you, probably even more than we are anointed. But your anointing is not your appointment. Allow God to see that he has completed some work, some preparation in your life, so that when we come to this place that the Bible says he makes everything beautiful in its time, know that God has finished doing what he wanted to do in your life for him to appoint you for that particular task or blessing that he has for your life. Mungu hana shida na wewe na kukupatia baraka za kila aina. Lakini kuna tabia ambayo angependa achonga chonge katika maisha yako.
Na ninajua hatupendi sana hii. Lakini Mungu angependa achonga chonge tabia zingine ambazo tuko nazo before he has appointed us, before we get into a kingly seat like David was given. Because a king is supposed to be a person that is well behaved, a moderate person. Na unajua ukikaa na kondoo, hata temperament yako inakuwa moderate. Unajua kondoo hajui anakukosea. Anakukosea, unakasirika. Unaendelea hivyo mpaka unazoea. Sasa temperament yako inabadilika. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa hasira, hasira inarudi chini. Lakini bila hasira yako kurudi chini, utaua mtu. Haleluya. Kwambia story, kuna mzee wa kanisa alikuwa anatangaza matangazo. Anasema wamama wabaki baada ya ibada, au wazee wabaki baada ya ibada. Ibada ikiisha, anaona wamama wamesimama na mikoba wanaenda zao. Anakasirika, anajiuliza, hawa walibadilika wakawa wanaume lini? Anasema na hakika mimi nitaua mtu. Maana hakuwa amekaa na kondoo, ajue kondoo unawaweka hapa, baadaye unakuta mwingine ako pale, mwingine ako pale. So ilikuwa ni vizuri kidogo, maana alikuwa ni mzee wa kanisa. Lakini unaona alikuwa anakuwa frustrated. But when God has prepared you in a certain way, your temperament comes down. Ndio sababu naona hata kwa kakundi ya kwaya peke yake mnakuta mnapigana kabisa mpaka mnachukiana. Kuna kazi Mungu anastahili kufanya, licha ya kwamba mna sauti nzuri, lakini kuna kazi lazima Bwana afanye. Maana unachukia mwenzako na mnaimba na yeye kwaya. Asi, huu sauti tunakubali uko nayo mzuri, lakini kuna kazi lazima Bwana akufanyie. Hapo najua amen za polepole, lakini ndio hivyo hivyo. Unasengenya mwenzako na mnaimba na yeye kwaya. So before mje muimbe wimbo, ulikuwa tayari umemsengenya na mwingine hapo. Na mnaimba mnataka kuleta utukufu wa Bwana. Sidhani ni Bwana Mungu, labda Bwana mtu. Trust God's process in your life. Hata usiwahi kuona kama umecheleweshwa katika jambo ati unakaa ukiwa na stress. Kila mtu kuna kile amebeba. Kile nimebeba sio kile umebeba. Na hivyo ni kusema process yangu haitakuwa process yako. Wewe unaweza kupelekwa kwa process fupi, mimi nipelekwa kwa ndefu. There are very many dreams and big ones that I have in my heart. But nevertheless, I have to trust God's process. And I will not cease to trust his process. Neither will I want to short-circuit the process.
The Lord is still willing to do that miracle in your life. Lakini amini mchakato wake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. The Lord is still willing to take you to that far that you want to go. But trust the process. The Lord is still willing to make you sit in that high seat, but trust the process. Even with your hot anointing, trust the process. Najua kuna watu huwa nasikia wakisema kwamba mafuta imechemka sana. Imechemshwa na nini? Bado haijachemka kama Mungu hajakupatia appointment. I want to urge us by the grace of God. David, with a lot of humility, when he was anointed, he went back. It is until many years that he was now brought to be the king of Israel, and Saul exited. We require God to help us in our lives to trust the process na kuamini na kumkubali afanye kile ambacho anachofanya katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na sio vile ambavyo tungependa ya kwamba atufanye. Ni vile ambavyo angependa kutufanya katika maisha yetu. Naomba usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. I want us to worship God. Na wakati ambapo tunapomwabudu Bwana, tutakuwa na nafasi ya kujipeleka mbele zake na kumwambia Bwana, unisaidie that I may be able to trust the process in my life katika jina la Yesu Kristo. Regardless of where you are, David decided, I will trust the process. The Lord has anointed you, yes. The Lord has gifted you. The Lord has lifted you. People have told you ya kwamba wewe ni mtu ambaye aliyeinuliwa. Wewe ni mtu ambaye aliyebarikiwa. Lakini Baba anatarajia ya kwamba ukubali akufanyie kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. The Lord has great promises for you in your life, but it is until you are ready that the Lord may work in your life. Na ili Bwana afanye kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Kuna baraka unazotazamia, unasema ninaona kama nimekawia. Nasikia sauti ikisema ya kwamba endelea kuamini mchakato, maana bado ninafanya kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. You have big dreams in your life. The Lord is still at work in your life in the name of Jesus, because it is the process that brings the promise in your life. Ni mchakato unaoleta utimilifu wa ahadi katika maisha yako katika jina la Yesu. Sehemu ambazo wewe umejifanyia njia ya mkato, mwambie Bwana unisaidie. I want to go back to your process. I want to follow your process katika jina la Yesu Kristo. Your mind is